Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Waziri wa Maliasili na Utalii, na mzungumzia Dr. Hamisi Kigwangala ambaye pia ni rafiki wa karibu sana na Babu Tale, ameandika ujumbe kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter, ama niseme ametweet kupitia huko Twitani, na amezungumzia kuhusiana na swala zima ama ishu nzima ya msamaha ambao yeye amezungumzia ama ameandika andiko lake kuhusiana na swala zima la msamaha. Amemtaja pia Sallam SK, lakini pia amemtaja Harmonize kwenye tweet iliyofuata. Ametweet tweet mara mbili, yani mbili tofauti. Ya kwanza ambayo aliandika kuhusiana na hayo mambo ya msamaha, lakini ya pili akaja kuwa mention sasa Sallam SK pamoja na Harmonize. Nitakufahamisha hapa na kile ambacho amekitweet ama amekiandika Hamisi Kigwangala, waziri wa maliasili pamoja na utalii. Karibu sana, join na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info zote ambazo zinahusisha masuala yote ya burudani kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up to you kwa wewe ambaye tayari ushakwisha kufanya hivyo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Hii ni live kupitia hapa hapa Dundee TV. Waziri wa Maliasili na Utalii amzungumzia Dr. Hamisi Kigwangala ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wa Twitter, ukurasa wake rasmi kabisa ambao uko verified kwa maana ya una blue tick ukipitia kwenye Twitter pale, na ameandika hivi: Maisha underscore 101, kuna nguvu na baraka kubwa sana kwenye kusamehe na kuondoa kinyongo moyoni mwako. Samehe hata kama umeumizwa kiasi gani. Samehe sio kwa sababu umeombwa msamaha, ila sio kwa sababu umeombwa msamaha, la hasha. Samehe kwa sababu ni neema na sadaka kwako. Samehe sababu utajipa amani moyoni. Alafu hashtag nje ya boxi, hashtag HK. Ndivyo ambavyo alitweet, na hiyo tweet aliichukua aka screenshot, then pia ipo kwenye Instagram yake ambayo inafahamika kama Hamisi underscore Kigwangala. Pia ukiingia kwenye Instagram yake pia utakutana na hiyo posti ambayo ameichukua Twitter then akaileta kwenye Instagram yake. Sasa baada ya hiyo alitweet nyingine ama aliandika tweet nyingine na akasema hivi: posti yangu kuhusu kusamehe ni general posti kuhusu falsafa yangu ya maisha juu ya msamaha, na kwa namna yeyote ile haihusiani chochote kile na ndugu Sallam SK na Harmonize. Naomba isitafasirike vibaya na wahusika na ama wafuasi mashabiki wao, asante. Alafu akaandika hashtag nje ya boxi, hashtag HK, ndivyo ambavyo ameandika. Iko pia kwenye Instagram yake kama kawaida, amechukua na ka screenshot, then akaiweka kwenye Instagram yake ambayo nimekufahamisha inafahamika kama Hamisi underscore Kigwangala. Sasa baadhi ya wadau ambao wamepitia hapo ama wamecomment kupitia kwenye posti hiyo ama kwenye hizo posti ambazo ameweka Dr. Hamisi Kigwangala kuhusiana na masuala ya msamaha. Wacha nipitie kwenye posti ambayo amezungumzia kwamba hajasemea kuhusu chochote kile wala hakihusiani chochote kile kuhusiana na Sallam SK pamoja na Harmonize. Baadhi ya maoni ya wadau ambavyo wamecomment. Zoo underscore mashallah yeye amecomment anasema kwamba na sawa.
Simba Family ame comment anasema kwamba mwenyewe ningekuwa Salam nisingekubali ule mkono. Kiukweli sometimes lazima usimamie msimamo wako. Unaongea vijembe kibao, leo unaona vyombo vya habari unatafuta huruma kama kawaida yake. Haya, huyo ni Simba underscore family. Haya, kuna mwingine anasema kwamba mkuu, hata haihusiani, lakini pia ni jambo zuri sana kusamehe mbele za Mungu, hivyo hakuna ubaya. Haya, mwingine anasema kwamba bora ange sawa, achana naye huyu. Kuna huyu anasema kwamba sawa bosi, haihusiani but ni ujumbe mzuri kwa binadamu wenye kujitambua. Hakika hata Mungu tunamkosea sana, lakini atusamehe. Ndivyo ambavyo yeye ame comment kuhusiana na kile ambacho amekiandika Dr. Hamisi Kigwangala. Sasa yako maoni mengi sana au wapo watu wengi sana ambao wamecomment kwenye hiyo posti, lakini kwenye posti nyingine ya kwanza kabisa ambayo ndo amezungumzia kuhusiana na msamaha, kuna Samanduta, yeye ameandika HK, ishi maisha marefu, tuendelee kujifunza vingi kutoka kwako inshallah. Alafu Dr. Hamisi Kigwangala amemjibu na kumwambia kaka, mimi napiga karate vibaya sana, mtu akizingua na mvunja pua tu apoteze uwezo wa kunusa. Ndivyo ambavyo alimjibu, na nafikiri baada ya kuweza kujibizana hapo. Lakini pia Sheta alicomment akaandika nje ya boksi, ndivyo ambavyo alicomment. Alafu kuna Big Bonge 79, yeye alicomment na kusema kwamba Sallam SK sio wa kusamehewa. Alafu akamention Hamisi Kigwangala. Alafu Dr. Hamisi Kigwangala alimjibu Big Bonge 79 na kuandika kwamba sikuandika ujumbe wangu kwa ajili ya Sallam SK, bo msiniingize kwenye hizo bifu zenu bana. Ndivyo ambavyo ameandika. Halafu Shilole amecomment anasema kwamba kabisa kaka yangu. Ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo comments ni nyingi sana, ama watu ambao wao pia wamecomment ni wengi sana. Unaweza kwenda kupitia kwenye Instagram ya Hamisi underscore Kigwangala ambayo iko verified pia, kwa maana ni ukurasa rasmi kabisa wa mheshimiwa mwenyewe. Utakutana hizo posti ama utakutana hicho ambacho ninakizungumzia, na watu wengi wamepeleka huko kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea siku moja hivi iliyopita kuhusiana na Sallam SK pamoja na Harmonize wakati walivyokuwa msibani, baada ya Harmonize kukataliwa salamu yake na Sallam SK. Sasa ndio maana pia watu wengi baada ya mheshimiwa waziri kuweza kuandika huo ujumbe walikuja na kuanza kuzungumzia, ama watu wengi wakawa na mention kwamba anamzungumzia Sallam SK, anamzungumzia Harmonize, lakini bahati iliyo nzuri ni kwamba alikuja kuweka sawa na kusema kwamba yeye ujumbe wake ambao ameuandika hajazungumzia mtu yoyote, ila alichokiandika ni kuhusiana na maisha yake ya kawaida siku zote. Yani kwa ujumla watu wanatakiwa kuweza kuishi hivyo kama ambavyo mimi nimemuelewa kwamba watu wanatakiwa kuishi kwa kusameheana mara zote na si kwa sababu labda mtu amekuomba msamaha. Kwa hiyo iko hivyo na ikae hivyo na siongezi jambo lingine hapo, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kama una time pia unaweza kupitia kwenye Twitter kwa sababu zote zipo kote kote, utakutana tweet, lakini ukiingia Instagram pia utakutana nayo kama kawaida, kwa sababu ameichukua Twitter akaipeleka Instagram. Kwa hiyo original iko Twitter kule, utaikuta pia. Drop your comment then tapitia kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na Information zote ambazo zinahusisha mambo yote ya burudani kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kliki subscribe then itakuwa ni mpango mzima. Mimi ni Johnny Martin Chimbwe, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kuigusa Twitter pia ya kwangu pamoja na Instagram peke yake, ambayo mimi pia natumia jina moja tu la Real Boy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Unaambiwa kwamba samehe saba mara 70.